Answering their phone.
Karibu katika simulizi ya Septemba 11.
Our number one has been staffed and our five has been staffed.
Mwandaaji ni Habibu Anga. Mimi naitwa Ananias Edgar.
What's going on, Betty? Aircraft is erratic again. Problem, very erratic.
Siku ya Jumanne tarehe 11 mwezi Septemba mwaka 2001.
Betty, talk to me.
Majira ya saa 2 na dakika 46 mpaka saa 4 na dakika 28 asubuhi.
Eddie, are you there? Eddie? Eddie?
Lilifanyika shambulio kubwa na baya zaidi kuwahi kutokea na kufanywa na adui katika ardhi ya nchi ya Marekani.
What? The World Trade Who are you talking to?
Majira ya saa 2 na dakika 46, ndege aina ya Boeing 767-223ER iliyosajiliwa kwa namba N334AA, mali ya shirika la American Airlines ambayo iliruka kutoka Boston katika uwanja wa ndege wa Logan International Airport, ikitegemewa kutua katika uwanja wa ndege wa Los Angeles International Airport, ambamo ndani yake kulikuwa na abiria 81 na wafanyakazi 11.
United 175, New York. We have some problems over here right
Ilijibamiza na kulipuka jijini New York kwenye jengo la kaskazini North Tower la kituo cha kibiashara cha kimataifa, yani World Trade Center, jengo ambalo lilikuwa na ghorofa 110. Dakika chache baadaye, ndege nyingine aina ya Boeing 767-222 UA Flight 175 iliyosajiliwa kwa namba N6126 UA inayomilikiwa na shirika la United Airlines, ambayo pia iliruka kutoka Boston katika uwanja wa ndege wa Logan International Airport na ikitegemewa pia ikatue katika uwanja wa ndege wa Los Angeles International Airport, ambamo ndani yake ilikuwa na abiria 56 na wafanyakazi 9, ilijibamiza na kujilipua pia jijini New York kwenye jengo la kusini, yani South Tower, la kituo hicho hicho cha kibiashara cha kimataifa. Jengo hili pia lilikuwa na ghorofa 110. Kujibamiza kwa ndege hizi na kulipua majengo haya kulisababisha magorofa haya kudondoka kabisa na kusababisha magorofa mengine pia kudondoka kama vile gorofa la 7WTC Tower na magorofa mengine 10 yaliyomo ndani ya kituo cha kimataifa YTC Complex. Wakati haya yakitokea jijini New York, ndege nyingine aina ya Boeing 757-223 AA Flight 77 iliyosajiliwa kwa namba N644AA inayomilikiwa na shirika la American Airlines ambayo iliruka kutoka katika uwanja wa ndege wa Washington Dulles International Airport, ikitegemewa ikatue kwenye uwanja wa Los Angeles International Airport, ambamo ndani yake ilikuwa na abiria 58 na wafanyakazi. Iligeuza njia na kurudi nyuma na kwenda kujibamiza na kulipua jengo la Pentagon, ambalo ndio makao makuu ya Wizara ya Ulinzi ya Marekani, US Department of Defense. Muda huo huo pia, ndege nyingine aina ya Boeing 757-222 UA Flight 93 iliyosajiliwa kwa namba N591UA, mali ya shirika la United Airlines ambayo iliruka kutoka New York International Airport ikiwa na abiria 37 na wafanyakazi 7 na ikitegemewa ikatue katika uwanja wa San Francisco International Airport. Ilidondoka karibu na eneo la Shanksville, Pennsylvania, na inasadikiwa ndege hii ilikuwa njiani kwenda kujibamiza katika ikulu ya Marekani. Mfululizo wa mashambulizi haya ya siku hii yalikuwa ni tukio baya zaidi katika historia ya Marekani, kushambuliwa na adui katika ardhi yake mwenyewe. Jumla ya watu 2997 walifariki na watu wengine zaidi ya 6,000 walijeruhiwa vibaya sana. Hasara ya kudondoka kwa majengo yote haya na uharibifu wa miundombinu uliotokea thamani yake kafikia shilingi za Kitanzania trilioni 20 hivi. Lakini tukijumlisha na hasara za mifumo, rasilimali watu, majengo, miundombinu na kitega uchumi chenyewe cha WTC, hasara hii inafikia jumla ya shilingi za Kitanzania kwa trilioni 6, yani trilioni 6,000 za Kitanzania.
Swali la kujiuliza, iliwezekana vipi kutekeleza shambulio kubwa kiasi hiki tena kwa mfululizo kwenye nchi ambayo ndiyo kioo cha dunia kuhusu masuala ya usalama, ujasusi na intelijensia? Ni nini hasa kilitokea? Ili kulielewa kwa uzuri zaidi swala hili, yatupasa tuangalie jinsi mipango ilivyoanza kupangwa kwa umakini na ustadi mkubwa kwa muda wa miaka 5. Yaani ndiyo kusema kwamba mipango ya utekelezaji wa tukio hili ilianza mwaka 1996. Lakini pia kabla hatujaanza kuitazama jinsi mipango na mikakati ya tukio hili ilivyopangwa, ni vyema kuangalia chimbuko la mbegu iliyochochea kuwapa hamasa watu hao wa kutekeleza tukio hili. Mwaka 1978 yalitokea mapinduzi nchini Afghanistan yaliyomweka madarakani Rais Nur Mohamed Taraki. Baada ya Rais Nur Taraki kuchukua madaraka, alianzisha urafiki na nchi ya Urusi ya kipindi hicho ambayo ilikuwa imepania kueneza communist ulimwenguni. Hii ilipelekea Desemba 5 mwaka huo, mwaka 1978, Rais Taraki kusaini makubaliano ya urafiki wa miaka 25 kati ya Urusi na Afghanistan. Hii ilipelekea Rais Taraki kuanzisha sera za kikomunist ambazo zilikuwa hazikubaliki katika jamii ya Afghanistan. Kwa mfano, Taraki akaondoa sheria iliyokuwa inaruhusu wazazi kumchagulia mchumba binti yao. Pia ikaruhusu wanawake kushiriki siasa. Pamoja na hili, akaanzisha mapinduzi ya sera ya ardhi ambayo ilidhibiti kiasi cha ardhi kinachoweza kumilikiwa na familia moja. Hii ilisababisha zaidi ya hekari milioni 1.6 kupokonywa kutoka kwa familia mbalimbali na kisha kurudishwa serikalini. Pamoja na hilo, Rais Taraki akaanzisha kampeni ya kuwafunga gerezani wapinzani wake wa kisiasa nje ya chama chake na hata ndani ya chama chake cha People's Democratic Party of Afghanistan. Inakadiriwa kwamba zaidi ya wapinzani 27,000 waliuawa katika kipindi cha utawala wa Rais Taraki. Hii ikapelekea Rais Taraki kuchukiwa sana ndani ya Afghanistan. Na mwishoni akapinduliwa kutoka madarakani na rafiki yake aliyeitwa Hafidhullah Amin. Baada ya Amini kuingia madarakani, ili kurudisha imani ya wananchi, akaanza kuondoa sera za ukomunist na taratibu akaanza kukata mawasiliano na Urusi kutokana na mahusiano ya Afghanistan na Urusi kuzorota sana. Hii ikapelekea Desemba 24 mwaka 1979 majeshi ya Urusi yakaivamia Afghanistan na kumuua Rais Amini na kumweka kibaraka wao aliyeitwa Babrak Karmal. Baada ya Kamal kuwa rais, akaanza kurejesha tena sera za ukomunist na kujenga tena ukaribu na Urusi. Hasira za wananchi zikawaka zaidi. Kwanza walipinga uvamizi wa Urusi, lakini pia walipinga sera za ukomunisti nchini mwao. Ndipo hapa vikaanza kuibuka vikundi vya upiganaji vya Mujahideen kila kona ya nchi. Vikundi hivi viliungana mwaka 1981 na kuunda umoja uliojulikana kama Islamic Unit of Afghanistan Mujahideen. Vikundi hivi vilipambana kila kona ya nchi kupinga uwepo wa majeshi ya Urusi nchini Afghanistan na uwepo wa vibaraka wa Urusi serikalini. Ikumbukwe kwamba kipindi hiki ndipo kipindi ambacho vita baridi kati ya Urusi na Marekani ilikuwa imepamba moto. Ndipo hapa ambapo Marekani kwa kushirikiana na nchi nyingine za Kiarabu wakaanzisha mkakati wa kuvisaidia vikundi hivi vya Mujahideen kupambana na majeshi ya Urusi nchini Afghanistan. Mkakati huu ulisimamiwa na shirika la ujasusi la CIA na mkakati huu ulijulikana rasmi kama Operation Cyclone. Operation Cyclone ilikuwa na malengo makuu mawili. Moja, kuwapatia mafunzo wapiganaji wa Mujahideen. Mafunzo haya yalikuwa yanafanyika nchini Pakistan kwa kushirikiana na jeshi la nchi hiyo na idara yake ya ujasusi ISI, yani International Service Intelligence. Jumla ya wapiganaji wa Mujahidini 100,000 walipatiwa mafunzo ya kijeshi kuanzia mwaka 1978 mpaka mwaka 1992. Kutoa msaada wa kifedha kwa vikundi vya Mujahideen. Msaada huu ulikuwa katika mtindo wa fedha taslim na silaha. Pia msaada huu ulitolewa katika awamu mbili. Miaka 6 ya kwanza, mwaka 1981 mpaka mwaka 1987, Marekani ilitoa jumla ya silaha na fedha taslim zenye thamani ya dola bilioni 3.2. Katika awamu ya pili mwaka 1987 mpaka mwaka 1993. Katika awamu ya pili mwaka 1987 mpaka mwaka 1993, Marekani waliwapa vikundi vya Mujahideen jumla ya fedha na silaha vyenye thamani ya dola za Kimarekani bilioni 4.2. Nchi ya Saudi Arabia nayo ikaweka ahadi ya kumeche dola for dola. Yaani kama Marekani akitoa dola moja nao wanatoa moja. Wakitoa bilioni nao wanatoa bilioni. Kwa hiyo Mujahideen nchini Afghanistan walikuwa na rasilimali fedha za kutosha, silaha za kutosha na mafunzo adhimu kabisa ya kijeshi. Hivyo vita ilikuwa kali kweli kweli. Wakati huo huo, nchi ya Saudi Arabia kulikuwa na familia maarufu ya bilionia ambaye ndiye alikuwa raia tajiri zaidi asiyekuwa mwanafamilia ya kifalme. Bilionia huyu aliitwa Mohammed bin Awadh bin Laden na alikuwa ndiye mmiliki wa kampuni ya Saudi Bin Laden Group, kampuni kubwa zaidi ya ujenzi nchini Saudi Arabia. Bilionea huyu alikuwa mezaa na mke wake wa 10 Hamida Aliatas, kijana aliyeitwa Usama bin Muhammad bin Awad bin Laden, ambaye alizaliwa tarehe 10 Machi mwaka 1957. Kijana huyu alisomea fani ya uchumi na utawala wa biashara katika chuo kikuu cha King Abdulaziz University. Japokuwa zipo taarifa pia zinaonyesha kuwa huenda alisomea civil engineering. Wanafunzi wenzake wanaeleza kuwa alikuwa ni kijana mwenye bidii ya masomo na alikuwa muumini mtiifu wa Kiislamu dhehebu la Sunni. Inaelezwa kuwa alitumia muda mwingi sana chuoni kujisomea Quran na kufanya kazi za kujitolea. Pia inaelezwa kuwa alianza kuwa shabiki wa klabu ya mpira ya Arsenal tangu akiwa hapa chuoni. Pia alipendelea sana kutunga ushairi na kusoma vitabu vya fasihi. Kijana huyu alivutiwa na vuguvugu la wapiganaji wa Mujahideen lililokuwa linaendelea nchini Afghanistan. Je, ni nini kitaendelea? Usikose katika sehemu inayofuata. Mwandaaji ni Habibu Anga, mimi naitwa Ananias Edgar.